Naona leo wa kwanza kuwa maji mwenyewe kama kawaida yako.
Nakwambia Yabidi utuchotee wote.
Yangu sitaki mchezo. Kila mmoja na yako shoga yangu. Mimi nitawaniwahi nyumbani.
Si ndio fanya kama imani basi.
Na wewe utanifanyia imani ya kunibebea. Naona mmechelewa leo, story nyingi.
Itabidi ubebe moja moja, sitoka nyuma.
Ah. Haya bwana.
Fanya haraka, si unajua tunatakiwa kwa nyumbani.
Usijali shoga yangu, sijui ukanifanya kazama kisimani bure.
Hebu niwekee kwanza kidogo, maana ndo yangu mimi. Waiona?
Ushaanza tena.
Usimwekee uonekee mimi basi.
Niwekee kwanza.
Mwataka niwajazie kwa haraka eh? Ah.
Uishi nongwa wewe.
Mage rafiki yangu, pale darasani kwetu kila siku tunazidi kuwa nyuma kimasomo. Hivi ni kwa nini?
Unamaanisha nini?
Kwani ile na maana hujui wewe? Jaribio la mwezi uliopita, kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa 10, wote hawajatoka katika darasa letu.
Wewe unahisi tatizo ni nini?
Matatizo yako mengi Mage, hususan kwa wanawake wa darasa letu. Wanajifanya kila kitu wanajua wao, kila kitu katika dunia hii wanajua. Haya, tuje kwa wao wanaume, ndio kabisa. Yaani mimi nahisi mtihani huu wa kuhitimu tutafeli tu.
Hata mimi nalijua hilo ANNA. Yaani uko darasani kila mtu amekuwa wa moto. Toka walivyojua hayo mapenzi imekuwa ni balaa.
Mage, ndio maana mimi hayo mambo siyataki kabisa, na hata kuyasikia pia sitaki.
ANNA, hata wewe una tofauti gani sasa na hao? Wewe una mahusiano na Mako?
Yaani Mage, ni tofauti unavyonifikiria. Mimi huwa nikikaa na Mako tunapiga tu stori za kawaida. Tena mimi huwa nikikutana na Mako, kila mtu ana malengo yake.
Haya, mna malengo gani?
Mako bado hajapata kazi. Alitamani kupata ajira, lakini ugumu wa ajira ndio unaofanya Mako yeye kukaa nyumbani. Na isitoshe, Mako anatamani sana kuwa mhasibu, na kipindi anasoma shule alikuwa anafaulu tu masomo vizuri.
Kama tatizo ni ajira, kwa nini asingeendelea na masomo ya juu zaidi?
Mage bwana, ugumu upo katika familia yao, tena hususan katika babake alipofariki, ndio maisha yao yamezidi kuyumba.
Ni kweli, lakini
haya, mimi unichotee basi.
We naye wapenda ubwete tu.
Pole sana.
Asante. Mbona saizi hapa?
Yeah. Unajua abiria chunga mzigo wako. Sasa ANNA, mimi na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo?
Ya, mazuri tu.
Mazungumzo gani haya?
Usio na shaka.
Lakini Mako, unajua lakini hii sehemu sio salama, linaweza likatokea lolote baya.
Sawa, sio muoga. Ni mazungumzo mafupi tu.
Hata kama unajua katika kijiji kila mtu atatafsiri vibaya. Mimi nataka kuwahi.
Basi twende. Wapi vipi tena?
Mimi nina haraka.
Twende tukaongelee kule basi. Hapana bwana, vipi bwana? Twende tukaongelee kule bwana. Twende basi mama, eh?
Haya, twende.
Tangulia mbele nisije nikaibiwa bure.
Marhaba mjambo.
Shikamoo.
Marhaba mjambo.
Hatujambo.
Mwenzenu ANNA amemwacha?
Tumemwacha anachota maji.
Anachota maji. Sasa mbona mwarudi pekee nimemwacha ANNA huko?
Anaosha ndoo yake ni chafu sana.
Kwa hiyo ina maana yuko huko anaosha ndoo.
Haya mama.
Haya.
Unajua nini mpenzi wangu? Maisha hapa nimeachoka sana.
Unataka uende wapi?
Mimi nataka niende Mwanza. Rafiki yangu anafanya kazi katika kampuni kubwa sana. Kampuni ya kusafirisha samaki nje ya nchi. Na isitoshe babake ni meneja.
Kweli?
Yeah.
Nimefurahi kusikia hivyo leo. Nimefurahi sana.
Na ndio maana nimetaka nikupe habari hizi. Itakuwa habari njema sana kwako.
Oh Mungu wangu. Nimefurahi sana.
Amina. Amina. Nikifanikiwa kupata kazi, basi nitakuja kuchukua twende Mwanza.
Lakini hapo mpaka nitakapohitimu masomo yangu ya chuo. Si unajua malengo yangu mimi ni kuwa nesi.
Yeah. Lazima nitimize ndoto zako. Na lazima utakuwa nesi.
Nimefurahi, lakini mpaka hapo na mimi nitakapokuwa nesi.
Ni kweli, lakini siwezi kukisi mpaka pia nikutimizie malengo yako.
Mimi sitaki bwana. Ukitaka busu na utataka mpaka na vitu vingine.
Siwezi kufanya hivyo bwana. Kweli. Siwezi kufanya.
Aha. Nyie watoto hapa porini mwafanya nini? Eh? Wewe mvulana. Ulikuwa unafanya nini na mtoto watu hapa? Ha?
Kwani umetukuta tunafanya nini?
Hivi mlikuwa mnafanya nini? Si nimeona kwa macho yangu mawili. Wewe ulikuwa unambusu mtoto wa watu. Ha?
Hivi we mama, hebu ngoja.
Hivi.
Mbona unapenda kukuza mambo?
Kama
Wewe umetukuta tunafanya nini hapa?
watu kuniambia mimi sikuwaona hapa. Toka natokea kule mimi nawaona.
Sawa, umetuona, lakini jambo gani la ajabu?
Sasa huku ulikuwa unafanya nini na mtoto wa shule yule? Yule si mwanafunzi. Yule si anasoma yule. Wewe ulikuwa unafanya nini na mtoto watu huku? Hivi wewe mvulana mbona mharibifu sana wewe? Kijiji kizima wewe watoto hapo watembea nao. Na huyu mtoto pia kwa mwalimu wake anapata shida. Anasomesha mwana kwa shida lakini sasa sikiza nikwambie. Nisikilize nikwambie. Mimi mguu mpaka kwa wazazi wake. Usitafute mbea. Mbea ni mimi. Nenda sema nimemkuta mwanao anabusiana na mwanamume porini.
Huu mguu mama Ana ni wa kwako. Siamini mama Ana nilichokutana nacho. Siamini nilichokutana nacho huko ninakotoka. Unajua siamini.
Kuna nini? Mbona unanishtua hivi?
Nilichokiona anachokifanya Ana huko nilikotoka. Siamini macho yangu. Siamini macho yangu. Mimi nilikuwa huko porini. Napita pita mwenye kutafuta kuni. Mungu ananiambia hebu tupa macho mkono wa kulia. Natupa macho namuona Ana. Ana kakumbatiwa na yule mvulana mmoja yule. Yule mvulana sijui aitwa nani. Jina lake limetoka, lakini anauza maziwa. Lakini nikimuona kwa sura namjua. Namjua ni mtoto hapa hapa kijijini. Kamkumbatia mama. Ampiga mabusu mama. Amramba ramba mama.
Huyo ni Ana huyu mwanangu mimi au ni mwingine huyo?
Kwa maana hiyo Ana mimi simjui. Au ndio mshazoea hapa kijijini kuniita mbea? Kwani nimemkuta usiku wa saa 8 na nimemkuta mchana kweupe? Si ndio sasa hivi natoka huko nimekuja mpaka hapa kupa taarifa. Ana nimemkuta. Na majibu yani ujumbe ndio huu nilokuletea. Sasa mkiniite Mama Vero mbea, niiteni, lakini ujumbe mama mimi nishaufikisha shoga yangu.
Mama Ana, kiwango. Na niko ndani nasikia tantarira Ana Ana Ana. Kulikoni?
Amna, ni Mama Vero tu alikuja kunisalimia.
Mama Vero kaja kusalimia, una maana mimi hapa mpumbavu sisikie? Nimesikia A to Z. Ana sijui maporini, Ana sijui mwanamme. Niambie ukweli.
Ni huyo Ana kakutwa huko kisimani na mwanamume wamesimama.
Ah, Ana amekuwa sasa eh? Anataka kuniletea mavirigiza hapa nyumbani eh? Sasa huyo jamaa huyo mwambie ameokota embe kambi ya jeshi. Mimi Kalu mwamba unaovuma hapa. Sasa naondoka. Hakikisha kwamba hapa nikifika hapa hapana Ana. La sivyo nitaua mtu.
Mbona siku hizi waongo sana nyinyi wasichana?
Oh, vipi mama?
Nyinyi si mmepita hapa nikawauliza mwenzenu yuko wapi? Mkasema sijui yuko kisimani, sijui ausha ndoo, sijui amwaga maji, sijui afanyaje. Sina nyinyi mnanijibu.
Ni kweli nimemwacha kisimani nilikuwa anachota maji.
Mara ausha ndoo, mara achota maji. Mna uhakika?
Amna, tumemwacha kwa anaosha ndoo ili apate kuchota maji.
Na kule porini ilikomkuta. Mbona mwavambia mambo ambayo hayawahusu? Haya mambo watu wazima. Hebu tazameni yule mwenzenu kule porini nilikomkuta. Ana wazazi wanamsomesha wanafanya. Lakini nyinyi mkisha mkenda kisimani ndio mpata chance. Kwamba huko huko na vijana dume vyenu mwenda navyo huko huko. Huko huko mwenda maliza habari zenu. Sasa sikizeni niwaambie, safari mimi nitawakomesha. Mimi ndio Mama Vero Mbea. Kama hamnijui basi mimi ndio Mama Vero aka Mbea. Nitawakomesha. Sasa hivi ninachokwambia hivi, mimi nishakwenda kwa yule shoga yenu kwa wazazi wake nishapeleka umbea. Na ni mguu unauona nikitoka hapa nenda kwa yule mzazi wa yule mwanamume. Yaani mkija msikia kwenu wazazi wenu wamepelekewa taarifa, msitafute alipeleka taarifa nani.
Lakini mama mimi sijui chochote.
Unajua habari zenu nyinyi mko wasichana watatu, mkipita mkirudi habari zimeharibika. Subirini umri wenu ufike mfanye hizi habari, wanaume hawaishi.
Ana. Ana.
Naomba usinisogelee. Ona sasa, umeharibu kila kitu.
Sasa Ana, nimeharibu vipi? Hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Wewe ina maana umjui Mama Vero vizuri? Kijiji kizima anasifika ni mbea, na hivi ninavyokuambia kashafika kwa wazazi wangu nahisi mimi Ana nimekwisha Mako.
Mimi sidhani kama yule mama anaweza kwenda kusema kwa sababu hajatukuta kuwa tunafanya mapenzi.
Hata kama lakini jua kwamba mimi ndio umeniharibia. Mimi ndio umeniharibia Mako.
Hebu Ana, jaribu kunielewa, sawa? Hebu kuwa mpole basi. Jaribu kunielewa ili twende sawa.
Wewe unasema tu hivyo. Naona unaendelea kuzidi kunichanganya. Naomba uniache.
Sasa mpenzi wangu nakuchanganya vipi? Anna. Eh? Anna. Anna, hebu nielewe basi mpenzi wangu. Mbona ueleweki? Anna.
Wenyewe. Odi. Mama Marko. Mama Marko. Kenda wapi huyu? Mama Marko. Mama Marko. Mama Marko.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mamako kenda wapi?
Mama haipo, kaenda shamba na sidhani kama atarudi saa hizi.
Hey. Yaani Marko bahati yake mamake sikumkuta. Yaani mamake leti ningemkuta. Mtoto mshenzi sana huyu.
Ulikuwa wapi sasa?
Mama, nilikuwa kisimani nachota maji.
Ulikuwa kisimani. Na huko vichakani ulikuwa unafanya nini na huyo mpumbavu mwenzio?
Mama. Hapana.
Unanifanya mimi mtoto mdogo eh?
Mama, mimi nilikuwa nimesimama naye tu Marko. Wala hatujafanya kitu zaidi ya hapo.
Na huyo mama Vero aliyokuona huko vichakani na huyo mpumbavu mwenzako, ina maana mmeshikana viuno, mmekumbatiana. Yeye ni kipofu eh?
Ah, mama. Mama Vero ni muongo. Mimi nilikuwa nimesimama tu. Naona sijai kufanya hiko kitendo mimi.
Sasa msubiri babako aje. Si unamjua babako? Ndio zitajulikana mbichi na mbivu hapa. Subiri aje. Unamjua babako alivyo. Unajifanya umekuwa sana, mwangalie. Na hii ndio unamwachia nani hapa?
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mama.
Be mwanangu.
Alafu kuna mgeni alikuja hapa kwa nakuulizia, nikamjibu umeenda shamba.
Hakusema jambo lolote?
Akaja niambia jambo lolote. Kaja tu ikawa nagomba, kagomba, huyo akaondoka zake anagomba. Sijui mimi.
Basi akiwa na shida na mimi atarudi tena.
Anna. Anna. Njoo. Sema njoo. Njoo. Ndio fungachi. Shika, shika. Shika bwana. Twende. Nitakuadhibu. Mbavu wewe. Anna, angalia, nitakutonga makofi. Twende. Unamwona huyu? Kutoka leo huyu ndo mama mkwe wako. Nimekuleta leo kwa mama mkwe wako.
Kutoka leo huko kwangu maisha yako yataishi hapa. Hapa ndio kwenu.
Mbona sikuelewi, kuna nini?
Utaelewa. Mwanao anajifanya yeye ni kidume katika mji huu. Anataka kushindana na mimi Kalu Mwamba. Ndio eh? Ukiniona nimekanyaga hapa, ujue nimefuata mahari yangu. Sielewi na wala sintoelewa.
Twende mwanangu.
Bana. Haya niambie.
Naam, mke wangu.
Haya za huko.
Nimempeleka kule kwa wakwe zake. Sawa? Nimempeleka kwa wakwe zake. Lakini sasa hicho kidume ambacho kinajifanya yeye ni mwamba, sawa, sikukikuta. Laiti ningelikikuta angejua ule mwamba unaovuma ukoje.
Lakini bana, haya mambo ungeangalia kwanza hata mara mbili. Usingefanya hatua za namna hiyo.
Nasema ndo nimeshaamua. Na mimi nikiamua kitu changu nimeamua. Sawa? Sasa ninachozungumza simsikizi nani wala nani. Mimi nimeshaamua, nimeshaamua.
Ila baba Anna, si unatambua kwamba binti yetu alikuwa na ndoto zake? Anna alikuwa na ndoto zake, alikuwa anataka asome, awe dokta.
Huyo mwanao ameota ndoto ya mchana bwana. Amejikojolea. Na huyo jamaa yake amechambia mgomba. Ataondoka na mavi yake. Mimi ndo nishaamua.
Yaani huyo mwanamume huyu sijui wapi.
Ni jambo gani mwanangu limetokea? Hebu niambie. We Mako, njoo haraka. Hivi ni upuuzi gani uliofanya?
Nisikilize mamangu, sawa? Sisi hakuna kitu chochote kibaya tumekifanya.
Kumbe
Anna ni girlfriend wangu.
Anna akiwa ni msichana wako, hivi baina ya wewe na yeye hamjafanya kitendo chochote?
Ngoja nikuelezee mamangu. Sisi tulikuwa tumekaa, nikamwaga mwenzangu kuhusiana na ile safari yangu. Anna ni mtoto wa watu. Anna ana ndoto kubwa sana katika maisha yake. Siwezi kumharibia Anna.
Lakini kwa kweli nyote wawili nyinyi mmekosea. Hata sijui mimi nitaanzia wapi.
Lakini mama, Anna nampenda sana. Na natarajia kuwa mama bora katika maisha yangu, kuwa mama wa watoto wangu. Lakini yule mwanamke tu mama ameamua tu kwenda kusema kwa babake na mamake. Sijui umenielewa mamangu.
Oh, nyumba hii. Kwanza wifi yangu nimekukuta. Wifi yangu Anna, wifi yangu Anna.
Kuna nini? Amefanya nini?
Babake kamfukuza. Anna, babake kamfukuza, ni sijui nianzie wapi kukuelezea, ni sijui nianzie wapi.
Hebu subiri kwanza. Hebu shusha pumzi. Alafu niambie vizuri. Maana hapa sasa na ushanichanganya. Anna amefukuzwa, amefanyaje?
Hata sijui nianzie wapi, sielewi nianzie wapi. Anna alienda kisimani kuchota maji. Kufika kule, sasa kuna mama mmoja wakati anapita amewakuta kwa vichakani na mwanamume. Sasa alipokuja kalibeba juu juu yule mama kaja kaniletea pale. Hakufikiria kama baba mtu yupo ndani au Alitamka pale, kumbe baba yupo ndani anasikia. Kasikia kila kitu baba Anna alivyotoka, kama unavyomjua ndugu yako. Yaani kumewaka moto. Kamchukua Anna kampeleka huko huko kwa huyo mwanamume.
Wifi. Wifi. Mtoto mwenyewe ni huyo huyo mmoja kama ulivyosema. Mnashindwa kumlea. Leo mmemfukuza kalele na dunia hivi kweli? Hivi wewe na mume wako mna matatizo gani?
Sio mimi, kaka yako nimesema, lakini hasikii, hasikii. Baba Anna hasikii chochote. Sana sana anataka kugeukia mimi hapa anipige.
Nisikize nikwambie wifi yangu. Yaani mimi pale kwenu siji, sio kwa sababu siwapendi, kwamba sababu sina mapenzi na nyie, lakini yule ndugu yangu ni kakaangu tu, lakini mwenyewe amenishinda. Kwa sababu jambo ni dogo hivi, analikuza linakuwa hiyo huko. Swala la mtoto na mtoto kama amekutwa ni kiasi cha nyewe kukaa kumkanya kwamba bwana kuna hichi, acha hiki, kuna hichi. Mnamfukuza mtoto. Sasa nisikilize. Yule ni kakaangu kama nilivyokuambia. Itabaki kuwa hivyo. Lakini safari hii sitokubali. Kwa sababu pia tushamchoka. Maana kwenye hii familia kila siku ni yeye, ni yeye, ni yeye tu. Anajikuta mwamba, hajui kama ndani ya mwamba yenyewe kuna wakati inavunjika. Ukae hapa unisubiri nimalize shughuli za watu. Tuende huko huko kwa kaka akaniambie kwamba mimi ni ndugu yake au sio ndugu yake. Hawezi kufukuza mtoto wakati sisi tupo. Kwa sababu gani? Yaani kwenye hii familia yeye amekuwa ndo pasua kichwa. Likitokea jambo kwenye familia yeye yuko moto kama vile sijui kitu gani. Wifi yangu wewe tulie. Wewe kama unaenda uende urudi, au kama ni vipi ukae upumzike hapa, mimi nimalize shughuli zangu twende. Hata ni jioni twende huko huko aliko.
Vipi havipumziki?
Kwa sababu haya ni mambo ya aibu wifi, ni mambo ya aibu mumfukuze mtoto mdogo yule.
Vipi havipumziki? Tumbo mpaka linaniuma.
Pole wifi yangu.
Vipi mwanangu sijui huko ataenda kuishi vipi. Mwanangu anasoma, mwanangu ana ndoto zake. Mwanangu anasoma bado.
Leo hii mumpeleke akalele na mwanaume tena mvulana. Maana bora tena ingekuwa ni mwanaume mwenye akili timamu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, Anna nimemkuta maana kwa tumeidiana kuonana leo jioni.
Ina maana hujui?
Hapana, sijui.
Ni watoto. Aliyokuwa anafanya mwenzako hujui kwamba alikuwa na mwanamume huko?
Hapana, sijui chochote.
Basi babako keshajua alichokuwa anafanya mwenzio wa upumbavu wake. Keshamfukuza kampeleka huko kwa mwanamume wake kuishi naye.
Lakini mama, Anna hakutaka kuolewa kwa sasa. Alikuwa na malengo yake lakini.
Ndio, hakuwa tayari kuolewa, alikuwa na malengo yake, lakini kwa jinsi hicho kilichotokea imebidi iwe hivyo. Mimi mwenyewe pia sikutaka mwanangu yafikie namna hiyo, nilikuwa nataka asome, lakini babake ndo kishaamua namna hiyo sasa.
Mjomba, mimi nina changamoto.
Sawa. Karibu.
Na hii changamoto nimeona hakuna kuitatua, ni wewe mjomba wangu.
Changamoto gani?
Nadhani unamfahamu Anna.
Anna huyo hapa chini hapo mtoto anasoma?
Huyo hapa chini hapa bondeni hapa. Sasa tulikutwa katika position ambayo sio kwamba ya kustaajabisha sana.
Ukisema position ambayo sio ya kustaajabisha una maana gani?
Mimi yule binti yani hata sijamkisi. Kwa mimi ninachokuomba mjomba wangu, uende kwa babake Anna ukaongee naye kiutu uzima mjomba.
Mbona kama sijakuelewa? Yaani umetoka darasa la kwanza alafu anaalika kwenye graduation ya form 6 hapo mara moja hii. Hebu niwekee vizuri ya maelezo.
Mjomba, Anna ni girlfriend wangu.
Ah!
Yeah, Anna ni girlfriend.
Umefeli mjomba.
Kivipi mjomba?
Anna ni mwanafunzi. Sheria ya nchi yetu mjomba wangu, unapobainika au kunapokuwa na viashiria vya kumrubuni, sababu yuko chini ya miaka 18, ukikutwa walau unamwashiria, yani imetoshelezeka kwamba wewe ni mharibifu wa masomo yake. Ni miaka 30 mjomba. Umechemsha mjomba.
Lakini sasa mjomba, ndio maana nikaja kwako, najua utanisaidia mjomba wangu katika hili. Ni jambo zito mjomba.
Vipi unafanya jambo kama hili Macro?
Mjomba,
Umefeli.
najua ni...
Umeharibu. Umeleta mtihani. Umezichezesha akili za watu werevu zionekane za kipumbavu.
Sawa mjomba, basi nakuomba mjomba wangu. Uende ukaongee na babake Anna.
Umeharibu bwana.
Nakuomba. Nitakaa mahali pabaya mjomba. Sasa ushaniambia kuna mambo ya kuingia jela tena mjomba. Kweli? Utaniona kweli mjomba wako mimi?
Nieleze ukweli. Mmekutana mara ngapi?
Sasa mjomba, huko unaenda kudadavua mambo mengine.
Nitakutana nayo. Hayo nitakutana nayo.
Ni kweli. Utajua namna ya kuyasema.
Ni lazima nijue nalitengenezaje jambo ambalo yani bila kupasua fenesi katikati ukutani na tumba mjomba.
Sisi tumefumwa na mama mmoja hivi. Lakini hakutukuta katika hali mbaya, na hata sijamkisi yule mdada.
Hujafanya mambo ya tundu tundu hata kidogo na mtoto.
Hakuna mjomba, yani hakuna kabisa. Sasa porini unaweza ukafanya kitu cha ajabu.
Kwani tumbili wakaa wapi? Si ndio wanapopenda na mimba huko? Niambie, tunataka ukweli tu. Hujafanya lolote naye.
Asijafanya mjomba wangu. Kweli. Niamini mjomba wangu, nahitaji unisaidie mjomba.
Okay, poa.
Dada, kaka aliniambia utakuja kwa wiki yangu, si ndio?
Nikwambia lini hayo maneno?
Kaniambia leo hivi.
Labda itakuwa ndio hivyo.
Mimi nataka usiondoke, nataka ukae hapo.
Lakini tunajua kama mimi nasoma.
Hata mimi nasoma. Tuko tunaenda wote shule, unaenda shuleni. Tena naenda shuleni kwetu.
Mimi nikikaa hapa hata sitasoma mwenzio.
K, kama nilivyokueleza hali halisi ndo kama hiyo.
Da, oa mwanangu. Yaani mwanangu kiukweli umebugi, umebugi, umebugi. Yaani umeona huu mji huu? Yaani ule mzee kagombana na watu karibia wote humu. Yaani kuku tu akiingia katika shamba lake, yeye kesi mahakamani. Mzee umeenda kucheza na mtoto wake, tena mwanafunzi. Wewe unadhani mimi nitakusaidia nini hapa?
Lakini K, unanisaidiaje katika hili?
Mimi mwanangu sina msaada wowote, sikufichi. Yaani mimi hapo nimeshindwa. Sisi tu wenyewe yani muda mwingine usiku tukijificha pale chimbo pale tukivuta kibangi, yani tunavuta sisi lakini yeye anatuletea defender. Alafu wewe unataka mimi niingie tena katika ile swala lako wewe.
Lakini K, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Unajua hili swala ni gumu sana na ni zito, afu unaona kama unazidi kunitishia zaidi, yani ndo unazidi kunichanganya kichwa changu.
Mako mimi sikutishi mwanangu. Yaani mimi nakwambia ukweli. Alafu ukweli unauma. Wewe yule pale mzee wewe umeyakanyaga.
Kwa hiyo kimsingi ni kutaka kulitengeneza hili jambo lisiharibike, sababu hakuna hata mmoja ambaye yuko tayari jambo la mtoto wake au la mtoto wa mwenzake liharibike, au mtoto wa huyu amharibu huyu, yaani mtoto wako amharibu wa kwangu au wa kwangu amharibu wa kwako. Si lengo. Lengo tusimamie malezi na maadili ya watoto.
Hivi wewe umetoka unakotoka, unakuja unanichukulia poa tu kwamba poa tu kwamba huko sawa.
Ndio maana nikasimama kwenye hoja yangu kwamba mzazi yoyote yule hayuko tayari kumwona mtoto wake anaharibika ama mtoto wa mwenzie anamharibu mtoto wake. Na wazazi waliokuwa wema wote lazima wakubaliane katika kushirikiana katika jambo lisiharibike. Hilo ndio lengo.
Sikiliza, mimi maamuzi yangu ni mamoja na nimeshaamua. Nikiamua nimeshaamua na nimeshamleta. Waweza kutoa mahari sawa, na hata kama hamuwezi au hamtaki, mimi nimesamehe.
Sasa hebu sikiliza.
Nimesamehe.
Hebu sikiliza sasa, lakini yani huyu ndo mtu mzima huyu. Mwanamume mwenzako anazungumza kiutu uzima, mjadiliane wanaume wawili.
Umekaza tu na mawazo itakuwa mawazo ya kike tu haya. Au sijui ni mawazo gani ya ajabu namna hii. Bana.
Kaka, kuna mama alikuja hivi, amefanyaje?
Ni mama gani?
Mama hivi mnene mnene amevaa gauni la blue blue.
Amesemaje alipokuja?
Amekuja kugonga hodi kwa nguvu. Mimi nilikuwa jikoni sasa kwa sijui ana nini. Nimetoka kawa nakuwa namuulizia mama, na bahati mama alikuwa hayupo, ameenda shamba bado hajarudi.
Ah, huyo mama mdogo wangu nimeshamfahamu. Huyo mama nuksi sana. Na huyo mama ndio alosababisha mpaka Anna akafukuzwa kwao. Sio mtu mzuri kabisa yule mama.
Kwa hiyo kaka, ni kweli yule dada na mahusiano naye?
Mdogo wangu bwana. Ah, sio sasa. Atakuja kuwa wifi yako baadaye. Kwa sasa acha asome. Acha asome mdogo wangu. Naye mdakuzi.
Naomba unisikilize Kei, mpenzi wangu. Achana na haya masuala ya Mark. Utajitia katika matatizo kwa mambo yasiyokuhusu. Naomba uachane na haya mambo, kwani hutaki kunielewa? Lakini
Sikia, yule mimi ni rafiki yangu ujue.
haijalishi. Anna ni mwanafunzi. Alafu babake ni mtata sana. Kesho na kesho kutwa mtaenda kupelekwa polisi, mimi unitie matatizoni.
Ina maana leo Mako amekuwa mtu mbaya sana mpaka tumwache anateketea katika hili.
Unaona kinachoendelea lakini. Unaona kinachoendelea? Haya ni masuala yake, wewe hayakuhusu. Angalia masuala yako wewe na mimi ndio ambayo yanakuhusu. Kwani unajiingiza katika mambo ambayo hayakuhusu? Ni kwa sababu gani lakini?
Sawa basi, haina shida.
Oli. Dada.
Kaka karibu.
Haya, habari za saizi?
Nzuri ya vipi?
Salama au vipi na hali?
Safi kaka wako.
Dada yangu umekuwa mvivu wa kutembea au kwa sababu uko bize na cherehani?
Yaani kaka ukikaa hapa kuanzia asubuhi unaondoka jioni.
Ndio.
Tena afadhali umekuja. Yaani wifi ametoka hapa sasa hivi katoka kuniletea kesi.
Ah, amekuletea kijora eh? Mama amemnunulia jana tu.
Ameniletea kesi kaka. Kwani ANNA amefanya nini?
Kuna mfukuza.
Yaani kaka unasema kabisa umemfukuza mtoto.
Sasa sikiliza dada. Mtoto anapokuwa kama ni mwanamume anapewa mke, na kama ni mwanamke anapewa mume. ANNA amekuwa, na kama amekuwa apewe mume. Na nimeshaweka kule kwamba nitakapotia mguu kwa kina aitwa Maka sijui Maka sijui, nikute mahari yangu iko pale.
Angalia sasa unachokosea. Yaani hata jina la huyo mwanaume uliompa mwanao hulijui.
Sitaki hata kulifahamu, sielewi.
Hivi kaka wewe uko sawa wewe? Yaani unampa mwanaume mtoto ambaye hata jina lake hulijui. Kaka, ANNA amekosea, si mashangazi yake tupo. Ukizingatia ni mtoto wa kike, kwa nini usingemleta hapa kwangu? Nikazungumza naye. Unamfukuza mtoto kaka akatanga na njia? Kweli?
Sikiliza dada, mtoto akichezea wembe apewe. ANNA kachezea wembe apewe tu.
Tatizo lako wewe muda wote wa moto. Yaani muda wote wewe wa moto. Unaona uko sawa wewe? Kwa hiyo mtoto kinyea kiganja na kikata? Eh?
Dada, ANNA ni kojo langu mimi. Mimi ndo Kaluu Mwamba. Sikuelewi na wala sitokuelewa. Wewe utakuwa dada na mimi nitakuwa kaka.
Una uwamba gani mwehu kabisa wewe? Tatizo lako wewe unajiona ndio mwamba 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 gani hovyo wewe? Eh? Yaani kwenye hii familia unajiona wewe ndio ushamaliza. Sasa kwa taarifa yako, kwa safari hii hatuwezi kukuacha salama. Mtizame vile. Huyu kaka hovyo eh?
Maisha yangu Mako, nakuchukia. Mbona umekuwa sio mtu sahihi katika maisha yangu, tena kwa hasa lililotokea.
Anna, kuna kosa gani tumelifanya? Au zaidi ya kukumbatia, kuna lolote tulilolifanya?
Hata kama Mako, hata kama mimi na wewe ndio tunajua kwamba hata siku moja hatujawahi kufanya mapenzi, lakini jamii yote hii hawajui kuhusu hilo. Tena tuje kwa babangu, ndo kabisa haelewi chochote.
Sikia, mimi nimemwomba mjomba aende akazungumze na baba yako. Hebu tumsubiri mjomba tuone kitu gani kitatokea.
Hakuna cha kusubiri, ni kuchukua hatua tu.
Anna, Anna, sasa si Anna.
Mwanangu,
Abe mama,
najua unaumia kiasi gani. Hili jambo mjomba wako amelifuatilia, usiwe na wasiwasi, litaisha.
Mimi siamini, kwa sababu namjua babangu jinsi alivyo. Hawezi kumuelewa mtu yoyote. Namjua mimi yule.
Alolifuatilia ni mtu mzima mwenzie, atamuelewa tu, utarudi nyumbani.
Akwe mwenzangu.
Kwema tu.
Poleni na heka heka, maana heka heka sio ndogo.
Asante.
Kila mtu ana mzigo wake kajibandika nao kichwani.
Ni kweli.
Ache ndugu yangu. Sasa mimi nilikuwa na swala moja la kuwauliza.
Ndio.
Haya maswala haya watoto wetu waliofanya wamefanya maswala mabaya. Na bado tumekaa nyumbani tuwawatizama. Hivi muonaje tukaenda shule, uongozi wa shule ukayatambua haya maswala watoto wetu waliofanya?
Ni kweli walichokifanya sio kizuri katika jamii. Kwa kweli sio kizuri. Lakini Mavero, ili swala kama ingekuwa ni binti yako, wewe ungelichukuliaje?
Hivi kumbe mimi kuwaletea taarifa nyinyi nimefanya makosa?
Je, ingekuwa ni mwanao wewe ungechukuliaje?
Kosa langu mimi mama alikuwa wapi? Mimi nimemkuta mtoto yuko nani kichochoroni na mwanamume. Nikaona bora nije nikwambie mwanamke mwenzangu kitendo anachofanya mtoto sio kitendo kizuri. Kumbe bado nimefanya makosa kuja kuwaeleza. Au pana makosa makubwa hapo nilafanya? Kosa liko wapi?
Unajua Mavero, taarifa ulivyoleta umeleta sivyo. Taarifa umeileta hai hai. Na yule mume wangu alikuwepo yuko ndani. Amesikia kila kitu. Wewe ungeniita pembeni. Wewe ni mwanamke, ni mama kama mimi. Ungeniita pembeni tukaongea taratibu, tukajua tunafanyaje. Ndio wale ni watoto. Lakini umeileta juu juu.
Ni kweli, hata mimi pia sikupendezewa hiyo taarifa ulivyoileta, ndivyo sivyo.
Maneno sasa hivi mimi mbea.
We mzazi na sisi tu wazazi hatufanyi hivyo.
Mama Vero mbea. Maana kama wanisuta. Mbona nitakomea hapa tena mimi? Mimi tena Mama Vero. Sikioni kitendo chochote kinachofanywa na watoto wenu mimi nikaja nikawaambia. Yaani hii utakuwa ndo mwanzo na mwisho. Haya, na vishe. Na vishe sirudii tena. Yaani mkiniona tena mimi hata nimkute mtoto kabamizwa ukutani. Si subutu mimi mdomo koma.
Sio yaishe, inatakiwa vitu vingine unaleta kwa taratibu.
Ndo nasema hivi, ndo nishakoma.
Sisi tu wazazi.
Kwa sababu mimi sasa hivi kwani nishakuwa baya. Mimi mdomo koma mama. Sirudi tena na wenzangu. Umbe utaishi hapa hapa.
Njoo. Njoo. Wewe si ndo kidume hapa wa kuharibu watoto wa watu? Ndio eh?
Uko siku mzee. Sawa, basi mzee.
Sikiliza. Wewe si ndo kidume?
Kikweli mwanamke mwenzetu amekosea sana. Hili jambo la watoto ilikuwa haipasi kuipigia mbiu kama jambo la mkutano.
Kweli.
Mume wangu mimi kama ninavyomjua, mume wangu asikii chochote. Na mwanangu alikuwa na ndoto zake nzuri tu. Alikuwa asome awe daktari.
Basi usilie.
Yaani naona ndoto zake zimefifia hivi hivi.
Basi nyamaza mwanamke mwenzangu, haya ni mambo ya watoto.
Hivi kweli Anna, umeridhika kabisa huu ndio mwisho wa ndoto zako?
Shoga yangu, hata sielewi mpaka sasa nifanye nini. Siku ya leo kwangu imekuwa ngumu sana. Matukio umo kwa umo, umo kwa umo. Laiti ningejua, nisingekubali hata kumsikiliza Mako.
Hapana, hilo sio jambo la kujilaumu. Mimi nakuamini sana rafiki yangu. Najua huwezi kufanya kitu chochote kile kibaya. Tatizo jambo lilivyochukuliwa na jinsi lilivyo ni vitu viwili tofauti. Mimi nakuamini sana rafiki yangu, na naamini pia upeo wako wa akili ni mkubwa sana. Sisi sote darasani tunakutegemea wewe. Hebu tulia na utumie upeo wa akili yako, unaweza kuweza kutatua hili swala kweli tena kabisa, nakwambia.
Da, mwanangu. Jambo limezua jambo. Ni balaa kaka, yani ni shida.
Kivipi yani?
Yule mzee kamgomea mjomba ngii. Hataki hata kusikia. Kagoma ngii mzee. Anachokitaka yeye ni mahari.
Hivi mimi nilikwambia mwanangu, yule mzee ni mkorofi. Yaani yule mzee ni mtata. Na kitu ambacho wewe unaweza usikijue. Yaani yule mzee unaweza ukashangaa mwanangu, hata kesho asubuhi amekuja na wazee pale, wazee wa baraza ndi.
Acha bwana.
Huku pembeni kuna mahakimu huku ndi. Alafu pale pale mashtaka anasomwa.
Hicho naweza kuamini kwa sababu muda si mrefu nimekutana naye na ameniita kwa ukarimu tu, lakini baada ya kubadilisha face nikaogopa. Bro, nilikimbia baba. Ah, kituo kwa mkuu wa mkoa. Hatari.
Unajua hapa alipita ujue.
Alipita.
Kapita kanisalimia nini, mimi nikajua fresh.
Acha mwanangu, au hayupo hapa mwanangu. Unajua yule mzee ananitishia mwanangu kweli tu. Yaani sisi ni vijana, lakini hapa nilipoingia shehe, najuta baba.
Anafuta machozi, jua yote ya dunia. Baba Mwokozi atakuonyesha njia. Haipaswi kukata tamaa na kujinamia. Mola huwaga ndo mpaji yote ya dunia. Inuka, pambana, simama na usonge mbele. Na upasi kukata tamaa kabisa. Mwamini yeye, anatakusimamia na kukuongoza njia.
Vipi? Shoga yangu, unamwona yule kijana?
Ana nini?
Kila siku nikitoka shule anapenda kunisubiri barabarani, na isitoshe anaenda mpaka nyumbani kwetu. Mimi naogopa asije akaniletea balaa.
Kwa ni boyfriend wako, si ndio?
Hapana. Inaweza ikawa hivyo, lakini
Angalia lakini rafiki yangu, mambo mawili hayaendi kwa wakati mmoja.
ni kweli najua hilo. Ila usijali, ngoja nimsikilize, itakuwa na kitu.
Sawa, lakini chunga, si unajua unasoma.
Okay, usijali shoga yangu. Haya. Mako, nisikilize nikwambie. Najua umeniambia mara nyingi kuwa unanipenda na unatamani nije kuwa mama watoto wako, lakini kumbuka hayo maneno unayoniambia kwa mimi ni mwanafunzi, na unajua nina malengo yangu. Mimi sitaki kuolewa kwa sasa na wala si wazi. Nadhani itakuwa umenielewa.
Lakini Anna, mbona mimi najua?
Najua unajua ndiyo kwa mimi ni mwanafunzi na ndoto zangu ni kusoma, sio kuolewa. Hivi nikuulize, unajua mimi ndoto zangu ni nini? Naomba unisikilize. Mimi sitaki kuolewa kabisa, tena sahau kuhusu hilo. Mako, kuhusu swala la mapenzi, I'm sorry, utanisamehe.
Anna, hebu nisikilize na mimi kwanza.
Haya, nakusikiliza, ongea.
Mimi nitakusubiri hata miaka 100.
Jamani, huu ni muujiza. Mtoto watu ameelekea wapi?
Mama, hata mimi pia sielewi. Kwa sababu mimi nilimwacha wamekaa na Mishi na walikuwa wakikoka moto. Sasa sijajua pia ameelekea wapi.
Ndiyo, ulipotuacha nilikuwa jikoni naye. Nilikuwa ninakoka moto lakini hafla aliinuka nikajua ameingia ndani. Lakini sasa hivi sijui ameenda wapi.
Ile ni tatizo jingine. Mtoto watu ameenda wapi?
Mama ANNA, mke wangu, mbona hutaki kula na wewe umeniandalia mke wangu ili tule pamoja? Nini tatizo?
Hicho chakula hata kinalika. Sisikii hata kula. Hapa nilipo sijui hata mwanangu yuko wapi, anakula au hali. Sisikii hata kula kabisa.
Bwana mwenyekiti, nimekupitia pale ofisi kakueleza tafadhali tuje pamoja huku, kuna masuala kuja kuzungumza. Na nimekuchukua wewe kwa makusudi kwa sababu wewe ni serikali. Yule bwana pale ni mdogo wangu mimi, ndugu yangu haswa kwa kuzaliwa. Na yule bidada aliyekuwa ubavuni kwake ni mke wake, ambaye ni mama wa huyu binti anaitwa ANNA. Lakini ukorofi umetokea baina ya huyu mtoto wetu ANNA na huyu bwana mdogo hapa, kitu kilichopelekea mpaka yule ndugu yangu ghadhabu ama hasira zikampanda, bila kuwaza tena akamtimua mwanae ili aende huko huko kwa huyo kijana. Sasa kwa bahati nzuri nilipopata taarifa nikamfuata ule binti ANNA, ambaye hilo ni jina la mama yetu mimi na mdogo wangu. Mama yetu alikuwa anaitwa ANNA, ndio akampa jina yule mwanae. Kile kitendo cha kumfukuza yule mimi sikukipenda, lakini sina maana kwamba kafanya mambo mazuri kwa huyo kijana. Ila la zaidi nafikiri ni kitu tutalisikia hapa, alafu tulichangie kwa pamoja, tuliweke sawa.
Sawa. Sasa kwa hiyo wewe umezungumza upande mmoja, lakini upande wa pili bado hatujausikia.
Sawa.
Hapa la msingi ni kumuomba ndugu yetu upande wa pili naye atoe maono yake aliyoyaona ili tuweze kulitengeneza hili jambo. Hebu tueleze.
Shukuru. Mimi ndo Kalu Mwamba kichwa kibovu. Hakuna sinijua katika hapa. Nimeamua hivyo. Na kama nimeamua hivyo sitomwelewa mtu yoyote. Kaka anajua nini hasara nimepata juu ya huyu.
Sawa, lakini jambo kama hili Halihitaji hasira nyingi kiasi hicho. Huyu ni mtoto wako na wewe ndio baba. Cha msingi ni kukaa na kulisuluhisha vizuri ili lilete maana. Kama wewe utachukua hasira kubwa, huoni kwamba litaleta athari kubwa? Na wewe ndio mtu ambaye watakiwa ukae utulie uweze kulirekebisha vizuri hili jambo. Na nyinyi vijana, jambo mlilolifanya sio zuri. Kumbukeni wazazi wanawasumbukia sana, wanapata shida nyingi kwa ajili yenu. Mkifanya vitendo vya ajabu, jua mnawakwaza kiwango kikubwa. Hembo waombeni msamaha wazazi wenu.
Ninachosema ndivyo wanavyotakiwa hawa vijana wafanye, kuomba msamaha. Wewe ana unasoma?
Ndio.
Unajua kama unasoma eh? Wewe unajua kama huyu anasoma, ila kwa jeuri zako tu unataka kumharibia mtoto wetu masomo yake.
Hapana mzee wangu.
Kisheria hilo ni kosa kubwa.
Hapana. Sikuwa na nia hiyo mzee wangu.
Mwenyekiti hajakwambia kwamba wewe unajua sheria ama hukumu ya kumharibia mtoto wa kike masomo yake?
Hapana, siwezi kumharibiana ndoto zake. Naombeni mnisamehe wazee wangu.
Hivi kwa mfano sasa hivi tukakwambia umuulize huyo mkweo jinsi alivyonifuata kuniomba auze mashamba kule, auze nini na nini kumgharimia mwanao, wewe unaweza kulipa?
Samehe mzee.
Sasa muombe radhi kwanza.
Baba, naomba unisamehe.
No!
Baba Ana, hebu tulia, msikilize kwanza kijana anataka kusema nini.
Naomba unisamehe.
Hebu tulia. Yaani wewe una hasira, ukizipandisha hizo hasira zako basi haziwezi kutulia. Hebu mwache kijana kwanza aongee.
Kalu Mwamba.
Hebu ongea kijana.
Mzee wangu, naomba unisamehe.
Hebu tulia.
Hata wewe.
Naomba unisikilize mzee.
Ndio hawa.
Hata Samsoni alifadhaika kwa Delila mzee, na akakatwa nywele. Sisi ni viumbe dhaifu sana.
Nimekuwa tumbili maporini.
Sikiliza kwanza.
Naomba unisamehe mama, niombee msamaha mama. Eh?
Waombe msamaha wazazi wako. Kitendo ulichokifanya sio kizuri.
Baba, niombeni msamaha kwa mzee Kalu. Naomba unisamehe mzee wangu.
Kalu.
Sio.
Ninarudia tena. Ninajua una hasira sana. Kumbe haina hata maana mimi kuja hapa. Bado wewe unanipanda utosini, si ndio? Haina maana mimi kuwa hapa, si ndio? Wewe unanipanda utosini. Yaani nilichokifanya kumrudisha mtoto amnifanya upumbavu, si ndio? Nimekuwa mdogo kwako wewe, si ndio? Haya niliyoyafanya yote na mengi ya nyuma, yani niliyokuwa nikiyafanya leo hii wanifanya mimi si mali kitu kwako.
Kaka. Kaka. Kaka.
Anafuta machozi, jua yote ya dunia. Baba Mwokozi atakuonyesha njia.
Haipaswi kukata tamaa na kujinamia. Mola huwaga ndo mpaji yote ya dunia. Inuka, pambana, simama na usonge mbele, na upasi kukata tamaa kabisa. Mwamini yeye, anatakusimamia na kukongoza njia.